Sasa hivi tatizo la wateja bado tunapambana nalo, bado ni kidogo, lakini kwa sababu tumeanza bado twajipa mategemeo kama tutafikia pale tulipokusudia.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili hili ni soko, kwa sababu biashara zote ni soko. Hata mtume wetu alifanya biashara sokoni.
Tumejenga soko hili, wafanyabiashara, wajasiriamali, twende tukahamasishe kwa nia njema, tuwaeleweshe waje wafanye kazi hapa. Kama shida ni malipo, si wapo wafanyabiashara wadogo wako hapo wajasiriamali, na hao wengine kwa nini hawawezi kuja hapa? Wacha wasilipe, wakae bure, lakini kwanza waje hapa, halafu tukishaseto tutaangalia. Wacheni kwanza miezi 3 waje waangalie tu hali ya biashara hapa, lakini wote waingie hapa ndani. Hili jambo linawezekana. Utekelezaji wa ilani ndio huu hapa. Rais amefanya, amekamilisha jukumu lake. Sisi tuhamasishe watu, ipo kwenye ilani. Moja kwenye kipengele cha ilani, kuweka mazingira mazuri ya wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio hii. Tusivutane katika hili jambo. Sote kwa pamoja tufanye kazi moja tu. Kama ishu ni malipo, waziri ameshatoa maelekezo. Kama ishu ni muhali, anayesimamia muhali, huo uongozi hauwezi, acha kabisa. Tuambiane kabisa. Kama mkurugenzi unahisi ukimwambia mtu atakuwa hakukopeshi, ama kuna pahala utaenda kuposa hutapewa mke kwa sababu ya muhali ya kazi hii, iache. Na mwingine vile vile. Hii kazi inahitaji ukweli na inahitaji tuwaeleze wananchi ukweli. Kinachotokea hapa ni kuwasaidia wao wananchi, sio kumsaidia mtu mwingine. Hiyo mikopo inayozungumzwa, kama mko hapa, hata wale watu wa benki wakija hapa wanaangalia hali ya biashara inavyokwenda. Hawezi kukupa mkopo wakati uko nyumbani tu huna kitu chochote cha kuonesha. Akija akiona duka linaendelea shehe pale, ataangalia transaction zako zinavyoendelea, zinavyoingia na kutoka, atasema huyu anastahili kupewa mkopo. Sasa waheshimiwa wabunge na wawakilishi, hii ndio kazi yenu nyingine. Maana kama mbunge huwezi kuwahamasisha watu hapa na mwakilishi, maana yake wewe hukubaliki. Tutakuja kutana huko mbele. Lazima tukubaliane. Huwezi kuwa kiongozi una hofu, yani kiongozi, sifa ya kwanza kiongozi uwe na confidence, ujiamini kwamba hii kazi naweza. Soko hili linahitaji wajasiriamali waingie hapa. Kama ni tatizo la gharama, tumeshatoa maelekezo. Nadhani kuna kitu hakijafanywa vizuri. Uelewa. Wapeni uelewa wananchi wafahamu kwa nini tumelijenga hili soko. Leo sisi tunafikiria Tumbe kufanya jambo jingine kubwa, mnatushawishi vipi wakati hili limeshindikana? Hebu tumpeni comfort Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais aone. Mimi ningefurahi leo Mheshimiwa Waziri, ningekuja hapa nikaondoka na ombi la kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba hili soko dogo wafanyabiashara wamejaa, tujenge jingine tena la gorofa. Lakini sasa tumejenga hapo, nimetembelea, milango haifunguliwi kabisa. Nimeambiwa siku za mwanzo walijaa watu, sasa hivi milango haifunguliwi. Na hawa wengine wamekuja kwa sababu leo makamu amekuja tu, kesho hawapo wengine hapa. Alafu mnapiga piga maneno. Mimi sitaki maneno hayo. Tuelezane ukweli. Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoaminiwa Tanzania nzima. Sasa kama sisi viongozi tusifike pahala tukazungumza lugha ambazo haziendani na misingi ya chama chetu. Chama chetu ni kuwaongoza njia wananchi, na ndio maana Watanzania wote wanakiamini chama hichi, hawaamini hivyo vyama vingine kwa sababu ya ubabaishaji. Kwa hiyo sisi sote tushirikiane katika hili. Na niwaambie hili, nawatolea ahadi hapa Wanatumbe, tusiporekebisha jambo hili, athari yake ndani ya kipindi kifupi mtaiona kwa watendaji wa serikali. Hatutaweza kukubali. Rais ametupa karibu bilioni moja nukta ngapi hapa? Nukta tatu. Bilioni 1.3 ametupa hapa Tumbe. Tukae tu bure bure? Haiwezekani. Hatujamtendea haki Dr. Mwinyi. Alafu wanatoka wengine kule wanakwenda kusema Dr. Mwinyi kule Pemba hafanyi kitu.
Wapemba tumeshafanyiwa hili jambo, tusimamie, tuingie hapa.